Hello, habari. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kuweza kutujalia muda na siku nyingine tena ya kuweza kuzungumza, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuvusha wale wote ambao tumeweza kuvuka salama na kuingia mwaka 2021. Naomba niwatakie wapenzi watazamaji heri ya mwaka mpya. Nao lakini ndani ya huu mwaka watu wengi wamekuwa wakiomba matokeo chanya sana pindi ambapo huu mwaka ulipokuwa unaanza, na tumeona watu wengi sana wakijitahidi katika nyanja mbalimbali kuweza kuanza mwaka vizuri ili kuweza kufikia malengo yao pindi ambapo huu mwaka utakuwa umefikia mwishoni. Lakini pia ningependa kuwakumbusha mambo machache huku kadri tunaendelea kujitahidi na kujiongeza katika ufanyaji kazi, katika kuweza kuboresha kipato cha kila mmoja wetu, lakini pia ni lazima uitazame sana afya yako, jinsi gani unaweza kuimarisha ili iweze kuimarika kadri siku zinavyozidi kuendelea mbele. Nao mwaka uliopita, mwaka 2020, umekuwa ni mwaka wa mateso kwa wengi wetu, nikiwepo hata mimi mwenyewe. Kuna baadhi ya ndugu na jamaa ambao tumewapoteza, lakini pia kumekuwa kuna msukosuko mkubwa sana wa kiuchumi kwenye mambo mbalimbali kwa kila mmoja wetu kwa namna yake, jinsi ambavyo ameweza kutikisika. Lakini kutokana na yote hayo, tunafahamu kwamba ni janga kubwa ambalo linasumbua dunia, hata kwenye baadhi ya mataifa mpaka leo, tatizo hili la janga la corona. Na tunafahamu kwamba ni kitu kama, mimi nafikiri kwa mtazamo wangu kwamba corona ni kama wake up call. Ni kitu ambacho kinatuamsha ili tuweze kujiandaa miili yetu iwe katika utayari wa kupambana na vijidudu au vijirusi au vitu ambavyo vinaweza kufanya afya yako ikadhoofika. Na kama ni hivyo basi, kuna namna pekee ambayo unaweza ukaitazama katika ulaji bora wa vyakula ili uweze kuimarisha kinga yako ya mwili na uweze kunufaika na uweze kujiandaa mapema pindi ambapo kama itatokea kuna chochote kile ambacho kitakuja kuibuka ndani ya miaka ijayo, lakini hatuombei iwe hivyo. Na maandalizi yenyewe ni kwamba ni lazima utambue kwamba binadamu anatakiwa ale vyakula vya aina gani kwa muda mwingi na aweze kuacha matumizi ya vyakula gani ndivyo ambavyo vinasababisha kuweza kumsababishia yule mtu afya yake ikadhoofika, lakini kadhalika inaweza kumsababishia yule mtu akashindwa kupambana na hawa vijidudu au bakteria au baadhi ya magonjwa ambayo yanakuwa yanamnyemelea kwa wakati huo. Na kama jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumzia nyuma, ulaji wa matunda ni muhimu. Zaidi ya 80% in your diet per day inatakiwa ihusishe matunda na ile 20% ihusishe mboga mboga. Hivi vyakula vingine tupunguze matumizi ya protein, kwa sababu protein inahusika katika kujenga mwili. Mwili wa binadamu unahitaji nishati, energy. Na huwezi ukatengeneza nishati kutokana na matumizi ya protein, kwa sababu unapotengeneza nishati kwa kutumia protein au unapokula protein na huku ndio unajaribu kuiban protein kwa ajili ya kutengeneza nishati, basi unajua in the long process utakuwa unaharibu ini, utakuwa unaharibu kongosho, utakuwa unaharibu hata figo zako, kwa sababu protein ni tindikali na haiwezi kuhusika katika kuweza kuzalisha nishati ndani ya mwili. Vitu ambavyo vinahusika na kuzalisha nishati tunavifahamu kama glucose, fructose, galactose, kipindi ambapo ukiwa ni mtoto unanyonya maziwa ya mama na kadhalika. Kwa hiyo tujitahidi sana kula matumizi mazuri ya mboga mboga na matunda ili afya zetu ziweze kuimarika. Lakini pia unapokuwa na udhaifu ndani ya mwili, tukumbuke matumizi ya mitishamba au mimea. Mitishamba Mwenyezi Mungu ametuumia miti mbalimbali, ambapo mimi na wewe ndugu mtazamaji, katika mazingira yetu tunayoishi au maeneo ambayo tunafanyia kazi, tunaona kuna mimea mbalimbali. Hii mimea ina faida kubwa. Faida yake tu sio kwamba inatuletea kivuli na mandhari yanapendeza, lakini pia yale majani Mungu alituumbia yana viambata ambavyo vinaweza kumsaidia binadamu kuimarisha afya yake. Na baada ya kusema hivyo, ningependa tuingie kwenye topic yetu ya leo. Na mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na uvutaji wa sigara na athari ambazo zinatokana na uvutaji wa sigara ndani ya mwili. Na huyo mtu ambaye anavuta sigara tunaweza tukamsaidiaje katika mazingira yake ya asili. Na kutokana na hivyo, ni lazima tuangalie mchango wa tiba asili unawezaje kumsaidia huyu mtu anayevuta sigara aweze kujisaidia. Na kutokana na hivyo tunafahamu kwamba katika jamii zetu za kila siku tunaona kwamba kuna mlipuko mkubwa sana wa matumizi ya sigara, aidha ni tumbaku au watu wengine huwa wanavuta hadi vitu vingine ambavyo hatupendi kuvizungumzia sana, ambao vipo katika mazingira yetu tunavifahamu, bangi na kadhalika. Lakini tunataka tuzungumzie sana wale watu ambao wanafikiri wako kwenye eneo sahihi pindi ambapo wanatumia sigara kama njia mojawapo ya starehe. Na tunafahamu tukija kwenye kuifahamu sigara yenyewe ndani yake na vitu gani. Sigara kama sigara, watu wengi wanafahamu kwamba ina madini ambayo yanaitwa nicotine, ambayo ndani ya mwili yako very much addictive, yanaweza kumzoea mtu na kumsababishia yule mtu kila wakati akawa anapata kitu tunaita kiu ya kuvuta sigara kila wakati. Na kinachosababisha hiyo hali ya kila wakati kuwa na hiyo hamu ni kwa sababu ya uwepo wa hayo madini ya nicotine ndani ya sigara au tumbaku. Na lakini pia tunafahamu kuna viambata vingine ambavyo vipo ndani ya sigara, kama kuna viambata vinaitwa TAR, TAR, ambavyo ndivyo ambavyo husababisha, au wakati mwingine unapoendelea kuitumia sigara kwa muda mrefu utaanza kuona meno yanabadilika rangi na kuanza kuwa kama ya kahawia. Lakini pia hata lips, ukitazama lips za mtu ambaye anavuta sigara zinaanza kuwa nyeusi. Lakini that also ni kitu ambacho kinakwambia pia hata ndani ya mapafu yake kuna the same kind of color. Sasa kazi ya ile TAR au TAR ni kuweka strain. Sawa, inaacha kama mabaka fulani hivi, kwa viungo vyako vinaanza kubadilika na kudhoofika, lakini sio inabadilisha rangi tu. Tambua kwamba ile rangi au tar, yale ni madini ambayo hayatakiwi ndani ya mwili. Sawa, kwa lugha nyingine au kwa lugha nyepesi ni tindikali, vitu ambavyo vinaharibu mifumo yote ya seli, ndipo maana inaharibika. Inaweza kuzuia mzunguko mzuri wa damu ndani ya mwili na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa mzunguko wa damu pia ukiwa mdogo, tunafahamu kwamba seli huwa zinaanza kufa. Now at that point ningependa tuangalie ni kitu gani huwa kinatokea pindi ambapo mtu ana matumizi makubwa ya sigara. Kuna watu huwa wanavuta mpaka sigara 10. Lakini hata wewe mtu ambaye unavuta sigara moja kwa siku, kuna madhara gani ambayo yanaweza kukutokea ya kiafya in the long run? Tambua kwamba magonjwa sugu sio kitu ambacho huwa kinatokea just in one day. We create these things one day at a time. Kila siku tunapofanya kitu fulani, basi huongezea. Ni kama vile umeongeza tofali pindi ambapo unajenga nyumba. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuona nyumba imekamilika. Nao likewise ndani ya mwili unaweza ukaona kwamba magonjwa haya yameshakutokea, lakini huwezi ukajua yametokana na kitu gani. Hasa kwa mtu ambaye anavuta sigara katika mazingira ya kawaida na bado hajaanza kupata zile athari za magonjwa mbalimbali, huwa wana tabia ya kupata kikohozi kila wakati. Sawa, sasa kile kikohozi huwa kinasababishwa na kitu gani? Wakati mwingine hata wakati mwingine kubanja, yani kwa maana ya kwamba wanakuwa wanazalisha makamasi mengi ndani ya mapafu, na haya makamasi huwa yanazalishwa kwenye baadhi ya seli ambazo zinaitwa goblet cells, ambazo zinapatikana kwenye sehemu ya juu kwenye ukuta wa mapafu karibia na ile mishipa ambayo inahusika na kupitisha ile bronchioles, okay, bronchioles ndani ya mapafu. Sasa unapotumia sigara, tambua kwamba sigara huwa inatengeneza tindikali ndani ya mwili. Sasa unapokuwa unatengeneza hizi tindikali ndani ya mwili, mwisho wa siku mwili wako unatafuta a buffering system, unatafuta a second option kwa ajili ya kupoza ile effect ya nicotine pamoja na tar na madini mengine ambayo ni carcinogen, yanaweza yakaathiri seli ndani ya mwili. Kwa uzalishaji wa makamasi, tunafahamu makamasi yameumbwa na vitu vinne: yameumbwa na maji, yameumbwa na mafuta ambayo ni fats, yameumbwa na protein, yameumbwa pia na yameumbwa na glucose. Kwa hiyo kitaalamu yanaitwa glycoprotein acid, lakini tungependa leo tuwazungumzie kama makamasi. Na makamasi yanazalishwa kwa wingi ni kwa sababu yanajaribu kufight back ile effect ambayo inatokana na uvutaji wa sigara. Na huyu mtu anakuwa kwenye effect kubwa sana kama ataendelea matumizi makubwa ya kuendelea kuingiza hivi viambata ambavyo ni kama nicotine na nicotine pamoja na tar ndani ya mapafu na kumsababishia uzalishaji mkubwa wa makamasi. Lakini tunafahamu kwamba hivi viambata vyote ambavyo vinaingia vina asili ya tindikali ndani ya mwili. Now in chemistry tunafahamu kwamba unapochanganya mafuta pamoja na tindikali kuna kitu kinatokea ambacho kinaitwa cationic state, au kusababisha vitu kuanza kuganda, au kwa lugha ya kitaalamu ambayo tunaita agglomeration. Kwa hiyo utakuta yale makamasi yanazalishwa kwa wingi, lakini yanaanza kuganda kuzunguka seli za kwenye mapafu. Kwa hiyo utakuta over the long run mapafu yanaanza kushindwa kufanya kazi, unaanza kupungukiwa, lakini pia utakuwa unapata mafua kila mara na kikohozi kisichoisha. Ndio maana watu wengi tunaona kwamba wanaotumia sigara huwa wanakimbilia kwenda kutumia maziwa, wakifikiria kwamba maziwa yanaweza kumsaidia kupooza ile effect ya tindikali, lakini kumbe maziwa nayo yanachangia kumharibia tezi yake ya thyroid na kumsababishia matatizo mbalimbali kama ya mifupa na kadhalika. Now with that being said, ningependa tuangalie baadhi ya effect au madhara ambayo yanatokana na matumizi ya sigara ndani ya mwili.
Na matumizi ya sigara ndani ya mwili yanaweza kumsababishia mtu athari mbalimbali. Na athari mbalimbali ambazo zinaweza zikamtokea ndani yake, inaweza ikamtokea katika mzunguko wa damu. Tunaona pia effect kubwa inaweza ikatokea katika mfumo wake wa mapafu yenyewe, lakini pia katika mfumo wake wa kinga ya mwili unaweza ukashindwa kufanya kazi bora. Lakini pia tunaona baadhi ya effect ambayo huwa inatokea kwa watu ambao wanavuta sigara, huwa inatokea katika maeneo yao mzima ya mifumo yao ya uzazi, tunaita sexual organs. Kwa hiyo tukianza kuangalia moja baada ya nyingine, tunafahamu kwa mfano kama au wakati mwingine hata hutokeza matatizo kwenye mifupa. Kwenye upande wa mzunguko wa damu, tunafahamu madini mbalimbali ambayo yapo kwenye uvutaji wa sigara. Kutokana na tafiti wanasema kuna zaidi ya kemikali karibia 7,000 ambazo zinapatikana kwenye tumbaku peke yake au tobacco. Kwa unapokuwa unavuta sigara every day one at a time, unaanza kuharibu sehemu za chini za kwenye mapafu zinaitwa air sacs au kwa lugha nyingine alveoli. Hizi alveoli zinatumika kuingiza hewa, na hewa kipindi ambapo inafika kwenye yale maeneo ya chini ya mapafu husababisha zile air sacs kuanza kuvibrate na kuongeza mzunguko wa damu ndani ya mwili. Kwa hiyo zile air sacs zinapokuwa damaged, basi moja kwa moja huwezi tena kuendelea na kuwa na mzunguko bora ndani ya mwili, kwa sababu atmospheric counter pressure, ile hewa ya nje ambayo unaivuta ikiingia moja kwa moja, hakuna vibration kwenye air sacs kwa sababu zimeharibika kutokana na yale madini ambayo yameingizwa kupitia uvutaji wa sigara na kusababisha kuanza kupoteza mzunguko mzuri wa damu ndani ya mwili. Lakini pia ukija kuangalia kwenye immune system, kwenye kinga yako ya mwili pia inaweza ikaathirika, kwa sababu vile viambata kama nicotine na tar, lakini pia na baadhi ya vitu vingine kama carcinogens, vitu ambavyo vinasababisha kansa, huweza kuanza kuharibu seli ambazo zinahusika na kuzalisha kinga za mwili ndani ya mwili. Bandama inaweza ikaanza kufeli, ikashindwa kuzalisha lymphocytes ambao kinga yake ya mwili inasaidia sana katika mfumo wa lymphatic system katika kuweza kumeng'enya seli ambazo zimeshakuwa dhaifu ndani ya mwili, ambazo hizo kinga zinaitwa macrophages. Lakini pia unaweza ukaanza kuharibu uroto ambao uko ndani ya bone marrow, ukaanza kushindwa kuproduce zile kinga zako kubwa ndani ya mwili kama B cell na T cell ambazo pia ziko kwenye thymus hapa katikati ya kifua. Kwa hiyo over the long run unaweza ukaanza kuona pia kinga ya mwili inaanza kushuka. Na kinga ya mwili ikishuka, tunafahamu kitu gani huwa kinatokea, tunaanza kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Likewise utakuja kuona pia kwenye matatizo ya mifupa. Na kama nilivyosema kwamba viambata ambavyo vinatokana na uvutaji wa sigara huzalisha tindikali nyingi ndani ya mwili. Sasa vinaleta athari ya tindikali ndani ya mwili. Na tunafahamu mifupa ili iweze kuimarika inahitaji calcium na phosphorus kwa wingi pamoja na magnesium na viambata ambavyo vinaitwa flavonoids ili mifupa iweze kuwa na ugumu na uimara. Tumeona matatizo kama osteoporosis, kulainika kwa mifupa, kusababishwa pia kutokana na tafiti, husababishwa pia kwa kuwepo kwa tindikali nyingi, kwa sababu ile tindikali inayofanya inaenda kuchukua zile calcium au viambata ambavyo ni alkaline mineral kwa ajili ya kuanza kuneutralize ile effect ya tindikali ndani ya mwili. Kwa unapovuta sigara unaongeza tindikali, na ukiongeza tindikali unasababisha hii calcium na phosphorus iweze kuwa soluble au iende kuyeyuka moja kwa moja ndani ya tindikali na kuweza kupotea. Kwa hiyo ikipotea husababisha mifupa yako kuanza kulainika na kusababisha matatizo ya mifupa. Nao ni namna gani unaweza ukajisaidia pindi ambapo unakuwa umeshaathirika kutokana na matumizi makubwa ya sigara au viambata vingine ambavyo vinatumika au viambata vingine ambavyo ni madini au ni vitu ambavyo sio sawa katika uvutaji, kwa mfano kama matumizi ya bangi, sigara na kadhalika. Nao kwa mtu kama huyo, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, kwanza unatakiwa ujitahidi kubadilisha mlo wako au utaratibu mzima wa ulaji wa chakula. Na ulaji wa chakula ni lazima uhusishe ulaji wa matunda mengi, zaidi ya 80% ya mlo wako kwa siku inatakiwa iwe ni matumizi ya matunda. Na matunda ambayo unaweza kuyatumia ni matunda ambayo yanakuwa na uwezo wa kuweza kuhydrate, kuongeza au kusaidia vile vimiminika ambavyo vipo ndani ya mwili, especially lymphatic system ambayo ni part ya huu mfumo ambao tumeutazama mwanzo, uweze kuwa hydrated. Sawa, lakini baada ya kuwa hydrated lazima pia uje katika matumizi sahihi ya mimea. Sasa hii mimea itasaidia, tuna formulas mbalimbali ambazo zitasaidia kuanza kusafisha seli zako ambazo zipo kwenye mapafu. Sawa, tuna formula maalum ambayo inasaidia kusafisha, kuondoa tar na nicotine ambayo ni addictive, ambayo ndio ambayo inamsababishia mtu kila wakati kuwa na hamu ya kuvuta sigara. Itaweza kumsaidia kuziondoa, sawa, kuzisafisha. Lakini pia kuna formula nyingine ambayo itahusika na kwenda kuziimarisha zile seli ambazo tayari zimeshaathirika na kabla hazijaharibika. Tunafahamu seli zinapoharibika hugeuka na kuwa saratani, au wakati mwingine humletea matatizo sugu ya upumuaji kama kitu kinaitwa chronic obstructive pulmonary disease, emphysema, unaweza ukapata asthma na mambo mengine kadha wa kadha. Na kutokana na hivyo pia tumeona kuna watu ambao wanapata complications. Yaani mtu anakuwa ameshakuwa na matumizi makubwa sana ya matumizi ya sigara, anapata complications mbalimbali ambazo tumezisema mwanzo. Kwa mfano, mtu anaweza kupata complications katika mzunguko wa damu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunafahamu kuna seli ambazo zinahusika na kuleta vibration au msukumo mzima wa damu ndani ya mapafu ambazo zinapatikana sehemu ya chini ya mapafu, tunaziita ni air sacs au alveoli. Lakini pia tunaona kuna complications nyingine kama kinga ya mwili pia inaweza ikadhoofika na kumsababishia yule mtu kuanza kupata athari mbalimbali. Na athari ambazo anaweza kuzipata kinga pindi ambapo kinga ya mwili inapokuwa imeshuka au imeharibika, mojawapo anaweza akapata saratani ya mapafu, lakini pia sio saratani tu, anaweza akawa kwenye nafasi kubwa sana ya kushambuliwa na magonjwa mbalimbali, na pia inamweka kwenye mstari wa mbele wa kuweza kuja kupata TB au kifua kikuu, kwa sababu wale bakteria au vijidudu ambao vinatokana na TB vinaweza kuanza kumshambulia kwa sababu kinga ya mwili ipo chini. Lakini kutokana na hivyo tumeona pia kuna watu wanapata complications ambazo zinahusika na mifupa. Na kwenye mifupa kama nilivyosema, uvutaji wa sigara hutengeneza tindikali nyingi ndani ya mwili. Lakini pia kama sio kutengeneza tu tindikali, zile tindikali zinapokuwepo ndani ya mwili huanza kuziyeyusha au kuziondoa au kuchukua madini ambayo ni muhimu sana katika kuweza kuimarisha na kujenga afya ya mifupa, ambayo ni calcium pamoja na phosphorus, magnesium na viambata fulani fulani ambavyo vinaitwa flavonoids. Kwa cha kufanya kwenye haya matatizo ni lazima uaddress matatizo yake, what's causing the problem. Na tunafahamu shida kubwa imekuwa ni uvutaji wa sigara ambayo huweka acid overload au kuongeza tindikali nyingi ndani ya mwili na huweza kuharibu ile mifumo yote ambayo inahusika na uondoaji taka ndani ya mwili. Na mind you, pia kwenye upande huo huo wa mapafu, matumizi makubwa ya sigara husababisha ndani ya mwili kuongeza kitu kinaitwa carbon monoxide ambacho huchukua nafasi ya oxygen ndani ya mwili. Na tunafahamu damu inahusika na kusambaza oxygen katika mifumo yote ya mwili ndani pindi ambapo unapumua, yani kupitia upumuaji. Lakini pia unapokuwa unavuta sigara, oxygen yako inakuwa replaced na carbon monoxide ambayo mwisho wa siku huenda kuziharibu seli na kushindwa zile kusababishia seli kushindwa kufanya kazi zake mbalimbali ambazo ni cellular respiration kama na uzalishaji wa nishati ambayo inatakiwa uweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo unatakiwa uache matumizi ya sigara, lakini pia unapojitahidi kuacha, tumia formula maalum za mimea ambazo zitakusaidia kuanza kuondoa ile athari ambayo inatokana na au kile kitu ambacho kinakusababishia kila wakati unasikia kiu, matumizi ya kwenda kutumia sigara na kukufanya kwamba ujisikie vizuri. Lakini in that kind of process, baada ya kuvuta sigara unapojisikia vizuri, unajitengenezea au unajiweka kwenye mazingira ambayo mwisho wa siku unaweza ukaja ukapata matatizo makubwa ambayo hayatalingana sawa na gharama ambayo uliitumia kipindi ambapo ulikuwa unatumia sigara. Now with that being said, kitu cha mwisho ambacho nataka kuongezea ni kwamba kwenye matumizi ya matunda tungeshauri utumie matunda yenye tindikali. Kwa mfano, unaweza ukatumia juisi ya nanasi kwa wingi, unaweza ukawa unatumia juisi za machungwa kwa wingi, unaweza ukawa unatumia matunda kama kiwi fruit, ukala maembe ambayo ni subacid fruits. Sawa, haya yote kwa sababu ya uwepo wa tindikali yana tabia mojawapo inaitwa astringency. Astringency maana yake inakamua na kuvuta. Maana astringency maana yake ni kukamua na kuvuta. Yaani kwa maana ya kwamba itakuwa inavuta zile takataka zote ambazo zipo ndani ya mapafu ambazo zimekaa na zimejiwekeza kule, na zikikaa kwa muda mrefu we know that kwamba zile seli zitaanza kuharibika. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kutumia ni matumizi makubwa sana ya tangawizi. Na kama nilivyosema mwanzo, unapokuwa umevuta sigara unaweka tindikali ndani ya mwili. Lakini pia mwili una tabia ya kuzalisha makamasi. Makamasi yale yana act kama njia mbadala ya kupooza effect au athari za tindikali ndani ya mwili. Asidi isiendelee kuharibu seli zako. Kwa hiyo inachofanyika ni kwamba mafuta yale au makamasi ambayo ina mchanganyiko wa mafuta yanapokutana na tindikali husababisha yale makamasi kuganda. Ndipo maana watu wanaotumia sigara kila wakati huwa wanapata kikohozi. Hasa kujiuliza ni kwa nini unapata kikohozi, sio kwa sababu sigara inasababisha, ila ni kwa sababu mwili automatically unajaribu kuondoa yale makamasi na kuyatoa nje. Either uanze kubanja na kuyatema nje au yatoke nje kupitia namna nyingine, lakini kwa bahati mbaya yanakuwa yameganda.
Kwa hiyo unapokuwa na matumizi makubwa labda ya tangawizi, sawa, au na vitu vingine ambavyo vinasababisha expectoration. Yani expectoration kwa maana ya kwamba inalainisha yale makamasi ambayo yamegandana na baadhi ya kemikali ambazo hazitakiwi ndani ya mwili au carcinogens, carbon monoxide au hizo nicotine na tar ziweze kutoka kupitia sehemu sahihi au kupitia kubanja, kupitia kwenye pua, kupitia kwenye mdomo, kupitia kama makohozi na kadhalika. Now jitahidi at least in a day, kama ni mtumizi mkubwa sana wa sigara, kuanzia asubuhi, mchana na jioni, ujitahidi sana matumizi makubwa sana ya tangawizi, kwa sababu yatasaidia kumeng'enya au kulainisha yale makamasi ambayo yapo ndani ya mwili. Now ili kupata formula nyingine ambazo nimezungumzia mwanzo kama za kuimarisha na kusafisha seli za kwenye mapafu, lakini pia kupata formulas ambazo zitahusika na kusafisha figo kwa ajili ya kuweza kuchuja hizi tindikali na kuweza kutoka, lakini pia na kupata formulas ambazo zitasaidia kuimarisha sehemu hii ya koo, thyroid na parathyroid, thyroid na pamoja na sehemu ya larynx, sehemu ambayo inahusika na kupitisha hewa. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0686 18 30 00. Unapatikana jengo la Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.